Eleweka hapo. Kaifa yusalli almarid, vipi ataswali mgonjwa? Maana anaambiwa aswali. Sasa ataswali vipi? Yajibu ala almaridhi, inapasa kunapasa juu ya mgonjwa an yusalli qaima, kuswali hali ya kuwa mwenye kusimama. Hilo ndio jambo la kwanza. Mtu atakiwa aswali hali ya kuwa amesimama, walau munhania, japo kuwa ni mwenye kuinama, pengine akaswali kwa kuinama inama, au mu'tamidan ala jidari, au hali ya kuwa ni mwenye kuegemea ukuta, au asa, au fimbo, yahtaju ila al-i'timadi alayhi, ambayo anahitajia kuiegemea. Pengine hawezi kusimama mpaka asimame na mkongojo wake mwenyewe, basi afanye hivyo. Fa in kana la yastati'u al-qiyam, akiwa hawezi kusimama, salla jalisa, ataswali hali ya kukaa. Ukiwa huwezi kusimama, watakiwa uswali kwa kukaa. Wal afdalu, na lililo bora, kitako kilichokuwa bora kule kukaa kuliko kuwa bora, an yakuna mutarabbia, ni kukaa hali ya kuwa ni mwenye kufanya tarabbu. Ilionyeshwa hapa kikao cha tarabbu cha kuingiza mguu juu ya miguu mingine hivi, ukakaa ukakunja miguu yako hivi, ndio tarabbu. Fi mawdhi'i alqiyam warukui, katika sehemu, katika mahala pa kisimamo na rukuu. Wakati wa kurukuu, wakati wa kisimamo kile ambacho wewe hukuweza kusimama, imekulazimu kuswali kukaa, basi utakaa kwa kukaa tarabu, kwa kuikunja miguu hivi hivyo hivyo. Utakaporukuu utarukuu ukiwa umefanya tarabu, lakini wakati wa kusujudu utasujudu kama kawaida, kama ikiwa yawezekana. Sawa? Tarabu hiyo tupite pite hapa kidogo, alafu itakuja kuonyeshwa hiyo tarabu tena, kwamba tarabu ni kikao ishaonyeshwa, kama alivyokaa huyu, kama alivyokaa huyu, kama alivyokaa yule, kama yule, kama yule pale, kama hivi. Hiyo ndio tarabu, hivyo mlivyokaa. Mwingine nani tena? Na huko nyuma pia watu wengi wamekaa tarabu, naona wameingiza miguu hivi. Fa in kana la yastati'u as-salata jalisa, akiwa hawezi kuswali hali ya kukaa, kisimamo hukiwezi, kukaa pia huwezi, salla ala jambi, atasali kwa ubavu wake, mutawajjihan ila alqibla, hali yakuni mwenye kuelekea qibla. Waljambu alayman afdalu, na ubavu wa kulia ni bora zaidi. Ukaegemea ubavu wa kulia ni bora zaidi. Hiyo pia inahitaji kuelezwa, kuonyeshwa kwamba atalalaje. Fa in lam yatamakkan min at-tawajjuh ila al-qibla, akitopata nafasi, akitoweza kuelekea qibla, salla haithu kana tijahuhu, ataswali popote utakapokuwa uelekea wake, yani popote utakavyoelekea. Hawezi kuelekea qibla kwa namna alivyolazwa, pengine kwenye kitanda hapo, hawezi kusema elekea qibla, itakuwa taklifu kwake. Kama yuko kwenye kitanda cha ni hospitalini hapo, apewa matibabu, madrip yako hapo, yakiwa masala ataka kugeuzwa aelekee qibla aswali ni tabu. Ufahamu? Salla haithu kana tijahuhu, ataswali ule upande ambao umekuwa ndio uelekea wake. Kibla kiko upande wa kaskazini, yeye kaelekea upande wa magharibi, ataelekea huko huko. Sawa. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, na hapana kurejea juu yake, hata irudie tena swala. Haambiwi kwamba swali sasa hivi alafu ukipata nafasi urudie tena. Fa in kana la yastati'u as-salata ala jambihi, na akiwa hawezi kuswali kwa ubavu wake, hawezi kulalia ubavu wa kulia wala kushoto, kila ilivyo kuna namna atakuwa amelala huyo, basi salla mustalqiya, ataswali hali ya kulala kichali chali, yani kwa kulalia kichogo chake, Rijlahu ila alqibla, miguu yake itakuwa imeelekea qibla, kwa maana kichwa kitakuwa upande kama hapa katika miji yetu ghaliban aghlab kibla kinakuwa upande wa kaskazini. Kwa hiyo kichwa chake kitakuwa huku upande wa kusini na miguu yake itakuwa mbele, atakuwa imeelekea kibla. Sawa. Ataswali salla mustalqiya, ataswali hali ya kulala kichalichali. Rijlahu ila alqibla, miguu yake ni yenye kuelekea qibla. Wal afdalu, na iliyo bora, an yarfa rasahu qalila, ni kunyanyua kichwa chake kidogo. Inaweza kitu kama mto hivi, au kama ni kitanda akakinyanyua upande wa kule kwenye kichwa akakinyanyua kidogo. Liyattajiha ila alqibla, ili aelekee qibla. Fa in lam yastati', akitoweza, an takuna rijlahu ila alqibla, kuwa miguu yake ni yenye kuelekea qibla, salla haythu kanat, ataswali popote itakapokuwa. Wala i'adata alayhi, au popote kitakapokuwa hicho qibla. La an takuna rijla, itakapokuwa miguu. Wala i'adata alayhi, na wala hapana kurejea juu yake, hata irudie tena swala. Kwa hiyo bora ni kufanya hivyo, lakini ikishindikana basi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum, na nyinginezo katika ayati zilizokuja na ahadithi kuondosha haraj na ubaya ikiwa mtu hawezi jambo. Yajibu ala almaridhi an yarka'a, unapasa kwa mgonjwa kurukuu. Ikija wakati wa rukuu arukuu, Allahu akbar, atarukuu. Wayasjuda, na kusujudu, fi salatihi, katika swala yake. Fa in lam yastati', akitoweza kurukuu, kusujudu, kurukuu na kusujudu, au maabihima birasihi, atayaishiria hayo mawili kwa kichwa chake. Amelala, Allahu akbar, ataishiria kwa kichwa katika rukuu. Katika sujudu Allahu akbar, ataendeleza, atasogea zaidi, kuinama zaidi kuliko ile ya rukuu, kutofautisha kwamba hii ni rukuu na hii ni sujudu. Kwa katika sijida atainama zaidi. Wayaj'al as-sujuda akhfadha min ar-ruku'i, na atajalia sujudi, ataifanya sujudi chini zaidi kuliko rukuu. Sio ishara kwa kichwa, Allahu akbar, umeinamisha kichwa, samia Allahu liman hamida. Sasa katika sujudu Allahu akbar, utakwenda mbali kidogo, onyesha hii sasa ni sujudu. Fa in istata'a ar-ruku'a duna as-sujudi, naam, akiweza kurukuu pasi na kusujudu, rakaa hala ar-ruku'i, atarukuu ile hali ya kurukuu. Katika hali ya rukuu atarukuu. Kwa mfano hawezi kwenda sujudu kwa sababu ana matatizo kwenye miguu yake, magoti yanamsumbua na mfano wa hivyo, hawezi kwenda kwenye sijda. Lakini rukuu aweza, ataswali kusimama kama kawaida, ikiwa kisimamo akiweza, Allahu akbar, atarukuu, sami Allahu liman hamida, atasimama sawa sawa itidali, Allahu akbar, katika masala ya kwenda kwenye sujudu. Sasa hawezi, sawa, atatoa ishara pale, atafanya kwa ishara. Wa in istata'a sujuda duna rukui, na akiweza kusujudu kinyume na kurukuu, ni sio pasi na kurukuu. Wa in istata'a as-sujuda duna rukui, na akiweza kusujudu lakini na si kurukuu au kinyume na kurukuu, sajada hala sujudi, atasujudi katika hali ya kusujudu ile, wa au maa birukui, na ataishiria katika kurukuu. Kwa wakati wa kusujudu atakwenda katika sijda, aweza kwa sababu, lakini rukuu hawezi, kwa maradhi alionayo hawezi kurukuu, ataishiria tu pale. Imeeleweka? In kana la yastati'u al-imaa bi ra'sihi, ile nukta tano ambayo tulitaja kwa kiki makosa. Fa in kana la yastati'u al-imaa bi ra'si fi ar-ruku'i was-sujudi, akiwa hawezi kuishiria kwa kichwa chake katika rukuu Na katika sujud ashara bi'ainaihi, ataishiria kwa macho yake. Fayughammidhu qalilan fi ruku'i, atayafumba kidogo katika rukuu. Wayughammidhu taghmidan akthara lisujudi, na atayafumba kuyafumba sana katika sujudi, atayafumba zaidi. Sasa wa amma al-isharatu bil asbu'i, inaweza kusikana bil usbu'i na nyinginezo. Wa amma al-isharatu bil asbu'i, ama kuishiria kwa kidole, kama yafaluhu baadhi al-mardha, kama wanavyofanya baadhi ya wagonjwa. Kusimama onyesha kidole hivi kwamba amelala pale, onyesha kwamba kasimama, Allahu akbar, ila rukuu, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, kwa maana kwa kidole. Falaysa bisahihin, si sahihi. Wala a'lamu lahu aslan min alkitabi was-sunnah, na wala sijulii hilo, sijui kwa hilo asli yoyote, sijui dalili yoyote kutoka kwenye kitabu wala katika sunna, wala min aqwali ahli ilmi, wala katika maneno ya wanawachuoni, sijaona dalili hiyo. Sheikh anasema hivi, fa in kana la yastati'u al-imaa bir-ra's, akiwa hawezi kuishiria kwa kichwa, wala al-isharata bil-aini, wala hawezi kuishiria kwa jicho, salla biqalbihi, atasali kwa moyo wake. Fayukabbir, atasoma takbira pale Allahu akbar, wa yaqra'u, na atasoma kisomo, atasoma Fatiha na sura nyingine. Wayanwi rukua, na atanuia rukuu, wasujuda, na atanuia sijida, kwamba hiyo ni sijida, sasa hapa ni rukuu, hapa ni kwenye sijida. Walqiyama, na kisimamo, walqu'uda biqalbihi, walqu'uda, na kukaa, biqalbihi, yote atayanuia kwa moyo wake hayo. Walikulli mri'in ma nawa, na atapata kila mtu lile alilonuia. Walikulli mri'in ma nawa, na atapata kila mtu alilonuia. Nukta ya saba, sabia, yajibu ala almaridhi an yusalli kulla salatin fi waqtiha, itapasa juu ya mgonjwa kuswali kila swala kwa wakati wake. Wayafala kulla ma yaqdiru alayhi, na atafanya kila analoliweza, mimma yajibu fiha, katika yale yanayopasa katika hiyo swala, kile anachokiweza kukifanya atakifanya. Fa in shaqqa alayhi fi'lu kulli salati, ikiwa ukiwa uzito juu yake kuifanya swala yote, au fi'lu kulli salati, kuifanya kila swala, kuiswali kila swala, fi waktiha, katika wakati wake, falahu aljamu baina adh-dhuhri wal asr, itajuzu kwake yeye kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri. Hawezi kutokana na hali yake alionayo, ajitoharishe aswali ya dhuhuri, alafu asubiri tena ifike asri, kama ni kujitaharisha au aswali tena, hivyo hivyo kila swala kwa wakati wake. Hawezi, ni taklifu kwake. Anasema jamaa falahu aljamu baina adh-dhuhri wal asr, itajuzu kwake kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri, wa baina al-maghribi wal isha, na baina maghribi na isha. Taswali ya dhuhuri kisha taswali alasiri, au taswali maghrib kisha taswali isha. Hakuna jamu baina ya al-asr mathalan na maghrib, hakuna jamu hiyo. Ukakusanya maswala swali la asiri na magharibi kabisa, hakuna. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuzikusanya swala mbili ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Imma jamu taqdimin, ima itakuwa ni jamu ya kutanguliza, bihaithu yuqaddimu al-asr ila adh-dhuhri, kwa sifa ataitanguliza alasiri na adhuhuri, yani atatanguliza alasiri aiswali pamoja na adhuhuri katika wakati wa adhuhuri, wal ishaa ila al-maghrib, na kuitanguliza ishaa katika wakati wa magharibi. Wakati wa magharibi yule ataswali magharibi kisha anaswali ishaa kabisa. Inaitwa jamu takdimi hiyo, jamu ya kutanguliza kuswali ya dhuhuri na alasri katika wakati wa dhuhuri. Atatanguliza kuswali ya dhuhuri kisha ataswali la asri. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jamu inaitwa taqdim, jamu taqdim, jamu ya kutanguliza. Wa imma jamu ta'khirin, na imma itakuwa ni jamu ya kuchelewesha, kukusanya kwa kuchelewesha.
Bihaithu yuqaddimu adh-dhuhra ay yuakhiru adh-dhuhra ila al-'asr, kwa sifa yani kwa hii hali kwamba ataichelewesha dhuhuri aiswali katika wakati wa alasiri, wal maghriba ila al-isha, na kuiswali maghrib katika wakati wa isha. Ataichelewesha maghrib, ataiswali pamoja na swala ya isha katika wakati wa isha, hasba ma yakunu aisara lahu, kwa kile kiasi ambacho kitakuwa ni wepesi kwake. Pengine sasa hivi hali imemjia, ona kwamba siko vizuri, ngoja nisubiri kwanza, naumwa sana sasa basi, au amechoka sana kwa sababu ya maradhi aliyonayo, mtaiswali baadaye, ruhusa. Amma alfajr, ama swala ya alfajiri, fala tujma'u lima qablaha, haikusanywi na ile swala iliyo kabla yake, yani huwezi kukusanya fajri na isha. Wala lima ba'daha, wala haiwezi kukusanywa na swala iliyo baada yake. Huwezi kuikusanya fajri na dhuhuri, haiwezekani. Dhuhuri fajri iko peke yake. Nukta ya mwisho ya nane na ya mwisho, idha kana almaridhu musafira, atakapokuwa mgonjwa ni msafiri, yualaju fi ghairi baladihi, anatibiwa katika usiokuwa mji wake, nje ya mji wake. Mgonjwa alafu ni msafiri, labda amepelekwa India wapi, lakini nje ya mji wake, ndani ya nchi hii au nje ya nchi, lakini si katika mji wake pale anapotibiwa. Fa innahu yaqsuru as-salata ar-rubaiyya, hakika yeye ataipunguza swala yenye rakaa nne. Fayusalli adh-dhuhra, ataiswali adhuhuri, wal asra na al-asri, wal isha na isha, ala rak'atayn rak'atayn, rakaa mbili mbili. Kwa maana zile swala zenye rakaa nne ataziswali rakaa mbili mbili, hatta yarjia ila baladihi, mpaka atakaporudi mjini kwake. Sawaun talat muddatu safarih, ni mamoja ulirefuka ule muda wa safari yake, amekaa miezi, mwaka, am kasurat, au ulikuwa mchache, ulikuwa mfupi, kaa siku mbili tatu, ukarudi zako. Ni ruhusa umepewa, wewe ni mgonjwa alafu ni msafiri, kwa umepewa ruhusa ya kupunguza swala. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza ni kukusanya, hili ni jambo mbali. Sheria imemruhusu mgonjwa maadamu yuko katika mji wake, hawezi kuswali katika hali ya khushu', hawezi kuswali kila swala katika wakati wake, asiambiwa zijumuishe swala mbili hizi, dhuhuri, asri, maghrib na isha, katika wakati unaotaka, adhuhuri na alasri katika wakati wa dhuhuri, au adhuhuri na alasri katika wakati wa alasiri, ni khiari yako, lakini utaswali rakaa nne nne. Maghribi na isha katika wakati wa maghrib, au maghribi na isha katika wakati wa isha. Maghribi itaswaliwa vile vile rakaa tatu, lakini isha nayo pia vile vile itaswali rakaa nne. Kama uko safarini sasa na wewe ni mgonjwa vile vile, au si mgonjwa lakini uko safarini, ni jaizi kwako wewe kuipunguza